I'm Babu Owino, Member of Parliament for Embakasi East constituency. I stand before you today not just as a voice of concern, but as a citizen who is deeply outraged by the senseless violence we are witnessing.
Hujambo na karibu. Mbunge wa Embakasi Mashariki, Babu Owino, amemtuhumu vikali gavana wa Nairobi, Johnson Sakaja, kwa kupanga na kufadhili vurugu zilizoshuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi siku ya Jumanne. Kulingana na Babu Owino, Sakaja ndiye aliyehusika moja kwa moja na kuwasambaza wahuni walioshambulia raia wasio na hatia. Akitumia maneno makali, Babu alisema kuwa kuumiza watu wengine hakukufanyi kuwa mwenye nguvu, bali kunaonesha kuwa hauna heshima kwa sheria. Hii ilikuwa baada ya kundi la wahuni kuwavamia waandamanaji na wapita njia wakiwa wamejihami na visu na marungu na kuwaibia mali kama simu, mikoba na pesa.
The recent attacks by goons on innocent people are not just cowardly. They are a direct assault on the values we hold dear as a society: the value of peace, value of dignity, and justice. Let me be clear today with what is happening in Nairobi at the CBD. There is no place for violence in a civilized society. No ideology, no agenda, no grievance justifies raising a hand against another human being. These goons, these thugs are not heroes. They are criminals and they must be treated as such. We cannot and will not remain silent when our fellow citizens are beaten, harassed, and intimidated. Silence in the face of such brutality is complicity. It is our moral duty to speak up, to demand accountability, and to ensure that those responsible are brought to book. I also take this opportunity to condemn the senseless killing of one innocent protester at the CBD today by a police officer, an officer whose responsibility is to protect lives and to protect property. But instead, these officers resorted into taking lives.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari na kupitia mitandao ya kijamii, Babu Owino alieleza kuwa vurugu hizo hazikuwa za kawaida, bali ni shambulio lililopangwa na kufadhiliwa na viongozi serikalini kwa nia ya kuwatisha wananchi na kuzuia maandamano ya haki. Alidai kuwa watu walioshambulia raia walivalia sare zisizo rasmi na walionekana kuwa na maelekezo maalum ya kijasusi.
I want to condemn this with the contempt it deserves. And I want to warn this officer, having known very well what is happening in this country, that his own boss is going to be charged for murder. How can you move further to kill an innocent protester whose only mistake is to go on the street to protest against the death of one of their own, the death of one Albert Ojwang, who was senselessly killed too in the hands of the police officers? Such police officers are criminals. Such police officers must be condemned. Such police officers must take plea, must be charged with murder. And we are waiting, we are seeing your actions, and at the right time, we will also act. To the governor of Nairobi, Johnson Sakaja, your actions today do not make you strong. Hurting others does not give you power. It reveals your weakness. It reveals your fear. It reveals your utter lack of respect for the rule of law. And we will not allow fear to win. I want to tell you clearly that you've hurt so many people, but the goons that you've hired today at the CBD to hurt people during demonstrations, and we will not take it lightly. To the victims and families, you are not alone. We see you, we stand with you, and we will continue to fight for a society where everyone can live without fear, regardless of their background.
Mbunge huyo alitoa wito kwa vyombo vya usalama na mashirika ya haki kuchunguza kwa kina sakata hilo na kuhakikisha kuwa wale wote waliohusika, wakiwemo wafadhili wa mashambulizi hayo, wanajibishwa ipasavyo. Kwa upande wake, Gavana Sakaja bado hajajibu moja kwa moja shutuma hizo nzito. Hata hivyo, hapo awali alikuwa ametoa taarifa akisema kuwa wale wote waliotekeleza uharibifu wa miundombinu ya jiji walikuwa tayari wamebainika na watachukuliwa hatua za kisheria.
Beliefs and opinions. Let us send a message loud and clear that we will not be bullied, we will not be silenced, and we will never stop fighting for justice. We will never stop fighting for peace and for the right of every individual in this county and in this country. What the governor has done is completely unacceptable. I condemn it strongly, and I believe that he can do better. When he was campaigning, he used to say that siasa bila chuki, siasa bila vita. But now, what are we seeing in Nairobi? A disorganized county, a county that should be organized instead of being antagonized by the governor with the help of the government.
Hali hii imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, wengi wakimtaka gavana ajitokeze na kueleza ukweli wa mambo. Babu Owino amesema kuwa hawezi kukaa kimya huku watu wakijeruhiwa na haki kukanyagwa. Tutapambana na mfumo wa ukatili kwa njia ya sheria na ukweli, alisema mbunge huyo kwa msisitizo.
We want to warn the goons that you need to stay at home when people are peacefully demonstrating against the death of one Albert Ojwang that was so gruesome, a death that every Kenyan condemned. You come and you start dancing on the grave of the dead by trying to intimidate fellow Nairobians, fellow Kenyans who are fighting for justice. I want to say that you are criminals and you must be dealt with accordingly. And therefore, Nairobians, do not fear. We are with you. We will stand by your side. We will fight by your side. As Babu Owino, I will always be by the side of the people. God bless you and thank you all.
Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea kwa ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. Nambari yetu ya simu ni 0798 558 240, 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors. Tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.